Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 18 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Tulia asema anavyoikubali mitihani aliyoirithi kutoka kwa Ndugai. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 18. Huku nako Rais Samia akataa kuigawa Tabora. Chadema nayo yacharuka yaahidi kupambana. Kupambana nini? Ukizama ndani utapata taarifa hiyo katika kurasa wa 5. Katika elimu, Aga Khan yaja na mpango wa kutatua changamoto za ufundishaji. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Watanzania tayari kulipa bima ya afya. Okay, naam. Bajeti ya mapinduzi ya kilimo. Huku nako unaona ni magari ya viongozi yazimwe kubana gharama za mafuta. Okay, naam. Mkurugenzi naye wakurugenzi watano MSD watemwa. Okay, ni wapi na ni nani imekuwaje? Huko baada ya Dodoma, waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaondoa viongozi wa juu wa bohari ya Dar es Salaam MSD, kwa hiyo wamefanya mageuzi na watano pia wameondolewa. Alitoa kauli hiyo juzi wakati akihitimisha hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake. Hivyo wakurugenzi watano MSD watemwa. Na mezani na kuita gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Azam versus Simba Sports Club, ya ngoma inapigwa leo siku ya Jumatano saa 1 kamili katika viwanja vya Azam Complex kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Hapa anasema shauri yenu. Okay, na bila kusahau katika ligi kesho Alhamisi ni KMC versus Mbeya City ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Uhuru. Okay, na hapa anasema Yanga nayo ya mjibu Pablo, subirini tuone mastao wakerwa na kauli yake Harris, tukutane Kirumba. Okay, nam napendeza. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo linalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Bashe aomba bilioni 751 kutekeleza vipaumbele 13. Huku nako Samia asema tunawastua kwa kutekeleza miradi, asema ni waongo wanaosema serikali ya awamu ya 6 haitekelezi miradi iliyoanza awamu ya 5. Awataka Ngembe awakata Ngembe akizindua barabara ya Nyahua Chaya kilomita 85.4 kwa kiwango cha rami. Awahakikishia Watanzania yote itakamilika na itaanza mingine mipya ikiwemo daraja lililoombwa la Mto Loya. Okay, naam. Huko nako viongozi wa dini wakunwa na nyongeza ya mishahara ni nani na imekuwaje? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Jux afunguka kuhusu Jack baada ya kutoka jela. Okay, naam. Huko nako fainali ya UEFA Mei 28 kuoneshwa live katika daraja la Tanzanite ni Real Madrid versus Liverpool katika dimba la Stade de France. Okay, naam. TBL yafanya maboresho ratiba ya ligi kuu. Kunako Mbwana Makata afungiwa miaka 5 kujihusisha na soka. Huyu ni kocha wa Mbeya Kwanza, Mbwana Makala na manager David na Litali wameweza kufungiwa kwa kipindi cha miaka 5 kila mmoja kwa kosa la kushawishi kuamuru wachezaji wasiingie uwanjani katika mchezo wa kati ya Namungo dhidi ya Dodoma Jiji. Tukio hilo lilitokea baada ya mchezo ufanyike na kuchafua taswira ya ligi kuu. Okay, naam.
Majira, gazeti huru la kila siku, ndilo gazeti ambalo ninalo mezani siku hii ya Jumatano. Nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Bashungwa atoa maagizo mazito. Okay, naam, huku nako wazee watakiwa kutoa maoni sera ya wazee. Naam, Rukwa nayo yasajili vyeti vya kuzaliwa. Naam, hapa nasema kwamba spika ashtukia matumizi mabaya magari ya vigogo. Okay, hiyo ni spika ashtukia vibaya matumizi ya magari ya vigogo. Huku naye Shaka azipa somo taasisi za umma. Hapa kwenye habari picha tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na naibu mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo wa Kuwait KFED Warishi Abdallah wakizindua rasmi barabara ya Nyahua Chaya yenye kilomita 85.4 katika sherehe za ufunguzi wa barabara hiyo katika kijiji cha Tula Uyui mkoani Tabora jana. Na wengine katika habari picha ni waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani pamoja na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, huyo ni mhandisi Rogatus Mativila. Okay, naam, huku nako wadau wa kunwa watano kuchomolewa MSD. Naam, Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Azam Football Club versus Simba Sports Club, mechi ya kibabe leo pale Chamanzi, Chama Mkude hawamo kikosini. Okay, naam, Mbwana Makata atiwa korokoroni miaka 5. Huyo ni kocha wa Mbeya Kwanza, Mbwana Makata na meneja wa timu hiyo David na Naftali. Okay, wameweza kufungiwa kwa kipindi cha miaka 5. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti ambalo ninalo mezani. Nalo katika habari kuu kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Lipumba asema Samia kadhamiria kukuza demokrasia. Okay, huku nako jaji mkuu apinga kutangazwa wanaodakwa na unga. Naam, Samia azionya halmashauri. Naam, huko anasema kwamba Dr. Mpango aiagiza Wizara ya Afya fedha za utafiti. Naam, spika agiza magari yazimwe kuokoa fedha za umma. Okay, naam, vigogo watano wang'oka MSD. Huko nako kilimo mambo ni moto, wizara kuwawezesha ajira milioni 1 za vijana kukopesha bilioni 7. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba ndege ya Diamond kutua Oktoba, naye Kaze amesema msiwaze Simba Sports Club, Simba Azam kumalizana leo. Huku nako Makata afungiwa Namungo yapa. Okay, na mezani na kutangaza kurani Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba Rais Samia asema ole wenu madedi kukodorea macho fedha za miradi. Okay, naam, hapa sema ni mapinduzi, mbolea iliyosheheni nafuu, walima korosho ni neema tu, mabilioni kwa vijana shambani, upungufu sukari wapatiwa dawa, operation mafuta ya kupikia. Huyo ni waziri wa kilimo Hussein Bashe akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2022-2023 bungeni jijini Dodoma jana. Okay, naam, wakurugenzi na watano MSD watumbuliwa. Taarifa utapata pia katika ukurasa wa 4. Huku nako walimu waliokopa wafuatwa darasani. Okay, naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Simba yafunguka adhabu ya moto kafu. Okay, huku nako fainali UEFA River Madrid mubashara darajani Dar es Salaam. Serikali yasema siku hiyo itaonyesha katika daraja la Tanzanite pamoja na filamu ya Royal Tour. Okay, naam, katika habari picha hapa tunao ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa mazoezini na timu hiyo Itashuka uwanja wa Azam Complex Chamazi leo kwa wenyeji wa Azam Football Club kwenye mechi ya ligi kuu bara Tanzania NBC. Okay, naam, Raia Mwema muungwana ni kitendo, siku ya Jumatano ya leo ndo gazeti ambayo nalo mezani nalo katika habari zake kuu kabisa kurasa zake za mbele naanza kutujuza kwamba kesi kina Mdee vigogo kuanikwa ni kwa kudaiwa kuhusika uandaaji majina, Chadema wafurahia mambo hadharani. Okay, kunako nyumba ya kigogo ya wakambi hatari ya hifadhi vijana wa kike kiume zaidi ya 30 warara sakafuni, mlo mmoja polisi yafunguka. Okay, nyumba ya kigogo ya wakambi hatari pia utaipata katika kurasa wa 3 kiundani zaidi. Okay, na Raia Mwema muungwana ni kitendo. Tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Simba ilivyopatikana na hati ya CAF. Okay, na kunake kipa akifungwa kwa uoga wake aliyepotea si tatizo. Hiyo ni hatahesabika ametoa kama kashughulika kwa vyovyote na mpira huo. Kipa wa Yanga FC D Juma Dila ni darasa tosha kwa makipa wetu wazawa. Okay, nam hiyo ni D Juma. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia azidi kuifungua nchi, asema serikali itamaliza na kufungua miradi yote ya barabara nchi nzima, atoa maagizo kwa TAMISEMI kuhusu miradi ya afya, maji katika fedha za Uviko 19. Naye Dr. Mwinyi ataka uchunguzi kuibuka majanga ya moto. Huyo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka taasisi husika kufanya uchunguzi wa kina juu ya ajali ya moto iliyotokea katika shule ya sekondari ya Kengeja ufundi kisiwani Pemba na kuungua bweni la wanawake. Naam, okay. Huku nako mafanikio 10 sekta ya kilimo. Okay, hiyo ni serikali imeweza kutaja mafanikio 10 yaliyopatikana katika sekta ya kilimo yaliyojikita kuimarisha huduma za anga, ujenzi wa miundombinu na umwagiliziaji, uhifadhi wa mazao na upatikanaji masoko ya mazao ya kilimo. Gazeti lako la Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba 32 pointi ilizovuna Azam katika michezo 23 ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Azam versus Simba ni mechi ya jasho na damu hii leo. Katika msimamo wa ligi kuu, Simba inashikilia nafasi ya pili kwa pointi 49 baada ya kucheza mechi 23. Okay, nam bila kusahau Newcastle na United ya mvuta Mourinho na fainali Madrid, Liverpool live daraja la Tanzanite. Lewandowski naye anukia Chelsea. Okay, nam huyo ni kocha Mbeya Kwanza naye afungiwa miaka 5. Okay, nam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti na siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Niwatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.